Hii si ya kusahau.
Nayempigia simu leo hii ni kijana mmoja ambaye naweza sema amesurvive against all odds. Jamaa ameumia sana katika maswala ya mziki. He's a guy ambaye amepitia mengi mno. This guy, there was one time he was arrested na makosa aliyomfanya afungwe hayakuwa yake, lakini bwana akakaa ndani. Tukakuja pamoja kama selebu, tukachanga, e bwana akatoka. This guy yani yuko yeye na mamake tu mzazi, ambaye mama alilia sana wakati ambapo alitiwa ndani. 5 days ago kuna track ambaye aliitoa, it's doing very well, na ningependa sio producer Eric Kwambugu pia angalau aweze kumtia kwenye chati kwa sababu kijana yuko vizuri, au sio? Kijana mpigia simu leo hii is a gospel artist. Kuna track moja ambaye forever itaishi kuwa my favorite track. Pia Florida Karambo anaipendaga sana hiyo track. Alipiga na Alice Kamande, inaitwa Shukrani. Nampigia simu kwenye hii si ya kusahau leo hii is none other than Dar Mjomba. Inakuwaje Dar Mjomba?
Safi sana baba, inakuaje?
Uko freshi?
Kabisa, nashukuru Mungu anasaidia.
Kaka, umepotea sana bwana.
Niko tu polepole tu ile shughuli shughuli, lakini mwisho Mungu anasaidia
Umesha recover boss wangu fully.
kabisa.
Mi naitwa Billy Mia, nakupigia simu kutoka Radio 47.
Ah, wewe Bilimia, wewe kwenda huko wewe. Wewe unajua unataka kunichokoza tu sasa. Wewe sina kujua wewe. Bilimia, achana tu na mimi wewe.
Siwezi kukuchokoza boss wangu.
Wewe unataka kunitafuta mdomo ama ni nini?
Zibro.
Ah, nipe ripoti.
Nataka kujua tu maisha yako yakoje sasa hivi bosi wangu, kitu kipya kimetoka vipi?
Kwanza nashukuru sana, asante sana kwa support siku zote.
Ehe. Naam. Naam.
Nimetoa wimbo kama 5 days ago ama 6 days hivi, na nashukuru Mungu wa Kenya wameipokea vizuri.
Ehe. Naam. Ni single.
Yaani single tu nimefanya peke yangu, nilikuwa naambia tu Mungu tu, yani siwezi muacha,
Unaweza tuonyesha kidogo kakapela?
naweza okay.
Twenzetu.
Siwezi mimi baba nipo na we, baba nipo na we, baba nipo na we, siendi mbali mimi, baba nipo na we, ozizame baba nipo na we, baba nipo na we, kuwe na njaa au nisime, baba nipo na we, baba nipo na we, najua yatakuja mazuri, najua yatakuja mabaya, najua nitaona wahubiri na najua nitaona waganga. Sikia baba,
Wow. Wow, nzuri bosi wangu. E bwana kaka, support tutazidi kuipiga tu.
nashukuru sana, hiyo yote naongelea tu. Asante, nashukuru baba, asante.
Kaka, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Au sawa,
Kinaitwa hii si ya kusahau.
wewe nakujua wewe eh.
Tunapigia Mkenya, anatueleza ishu moja ambayo iliwahi kumtokea maishani ambayo hajawahi kuisahau. Bosi wangu, yako gani?
Ziko nyingi tu, lakini kuna ile moja iliniuma sana.
Naam.
Kuna wakati nilienda mahali kununua bhajia, mimi napenda sana hizo bhajia bhajia. Nilikuwa naishi Mathare na mama yangu Mathare North.
Naam. Naam.
So kuna wakati mchana tu nikaamka nikaenda kutafuta bhajia pale, nikawapata wasichana kama watano hivi walikuwa hapo kwa bhajia tu.
Ehe.
Wawili wakakuwa wananiambia tu, mjomba, hata mimi usiniache hivyo. Nikamleta mimi niko tu na 50 bob tu. Hapana, usiniache hivyo, usiniache hivyo.
Ehe.
Sasa alikuwa ana insist, ni kama ni vita sasa.
Ehe.
Mpaka inafika mahali namlenga nini, alafu baadaye akakuja akaanza kuniambia, kwani unaona ni kama bila wewe siwezi kula?
Ah.
Nikamwambia sasa, kwani tunasumbuania nini? Akaniambia kwanza hata siwezi ongea na wewe, wewe unakalia deposit.
Ah.
Kukalia deposit maana yake mi nakufa anytime kutoka saizi.
Ai.
Hiyo kitu iliniuma sana sana, yani huyo alifikiriaje kuniambia wewe unakalia deposit? Mimi sibishani na mtu kama wewe mwenye anakalia deposit, si ndio?
Yaani kwa sababu hujamnunulia tu bhajia ya 20.
Atu
Na hiyo afadhali hata ungemnunulia.
sasa ni
Afadhali maana ungemnunulia, unanunulia mtu mbaya, muovu, evil kabisa.
si ndio? Si unaona sasa?
Yeah.
Kwa hiyo umeona wewe mwenyewe, yaani kwanza hiyo jina kwanza, ati unakalia deposit.
Akia nani? Binadamu ni wabaya.
Sasa mimi nikaanza kuuliza wenzake, kukalia deposit maana yake nini?
Ni nini?
Mimi najua mtu anakalia deposit si anahama
Kwa nyumba.
kwa nyumba hiyo naama, ama labda next month siko kwa hii ploti.
Naam.
Lakini sasa hii yake anamaanisha nini? Anamaanisha wewe unakufa any time, wewe unakalia tu deposit wewe, yani Mungu anakuhurumia tu.
Akia nani? Akia nani?
So hiyo kitu ilikuwa inaniuma sana sana, na sijawahi sahau na sidhani kama naweza isahau tena.
Pole sana Dar Mjomba, na shukrani kuweza kuongea nasi hapa Radio 47.
Nashukuru sana kabisa, asante sana, nawapenda sana sana, na mashabiki zangu wote nawapenda sana.
Pigo tena zaidi. Pigo tena zaidi. Shukrani sana bro.
Ah, bless.
The audacity ya Wakenya. You know, when you ask for something from me, ni katika my own prerogative kwamba nakupa masikupi. Nikikupea well and good. Nikikunyima pia accept that and move on. You know? Lakini wewe sasa unanyimwa, unaanza kuongea mbaya. Jana nilikuwa natazama mtandaoni, jamaa amekaa kwenye mkahawa, akapiga goti chini, kaa na propose kwa mwanamke ambaye nadhani alikuwa anataka tu awe mchumba wake. Akapiga goti akanyosha ring. Yule mwanamke akasema no. Yule jamaa akamvaa sana yule mwanamke vibare. Pa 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 pa. Na watu wengi wanasema kwamba afadhali amesema no kwa sababu angesema yes, labda hivyo vipigo vingezidi katika mahusiano. You know, men, we need to accept no. Women, we need to accept no. Yani as in kukataliwa pia kuna ubora wake. Mimi nilikuwa nimepanga kwenda kusherekea 40 ya mtoto wangu, lakini siku zote mbili nilikuwa hospitali. There's a reason for that. And when God akufichulie kwa nini ilifanyika hivyo, utasema bwana alhamdulillah. So when someone says no, ni fresh tu. Japo tukikua ilikuwa tuambua kwamba when a girl says no, it doesn't necessarily mean no. But then again, it might mean no. So keep on asking, keep on pressing until she slams the door on your face or calls the police. Hapo unajua kweli hii no yake ni no. Lakini mademu wengine nao anaweza sema no, kumbe anataka. Oya, ukipata mahali njoo tukulipe, na hii si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.